Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linamtafuta mtu aliyehusika katika tukio la mauaji ya watu wawili ya mwalimu ambaye anaitwa Heriety Lupembe miaka 37, aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi Mbugani, pamoja na Ivon Tatizo miaka 15 ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Isenyela. Wote hawa ni wakazi wa kijiji cha Kiwanja katika wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya. Tukio hili limetokea Machi 31 mwaka 2024 majira ya saa 2:30 za usiku wakati marehemu akiwa nyumbani kwake sebuleni na alikuwa na hawa watoto wawili ambao ni Ivon Tatizo na Haris Barnabas Mtweve mwenye umri wa miaka 6. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya Ken Gold iliyoko Chunya. Yeye huyu mtoto wa umri wa miaka 6 ameweza kujeruhiwa sehemu ya kichwani kwa kupigwa na kitu butu. Uchunguzi wa awali unabaini kuwa mtu huyu alivamia nyumba hiyo na kuanza kuwashambulia, na baada ya tukio hilo la kuwashambulia alifunga milango ya nyumba na kisha kuondoka na funguo. Chanzo cha tukio hili bado kinaendelea kuchunguzwa, na majeruhi ambaye ni mtoto Haris Barnabas Mtweve, yeye amekimbizwa katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya kwa matibabu zaidi. Hali yake bado haijaimarika. Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linaendelea na uchunguzi wa tukio hili ikiwa ni pamoja na msako mkali kuhakikisha kwamba linamtia mtu au watu waliohusika katika tukio hili. Aidha, Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa mtu yoyote mwenye taarifa za mtu au watu waliohusika katika tukio hili waweze kutufikishia hizo taarifa ili sisi Jeshi la Polisi tuweze kukamilisha swala zima la kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria.